Habari mtazamaji wa Raji Fun TV, natumai uko poa kabisa, na huu ni ule muda mzuri kabisa kwako wewe. Umetulia, umechill, aidha uko nyumbani au uko kazini au uko safarini au labda uko sehemu popote pale ulipokaa, na umeamua kuchukua muda wako na kuendelea kututazama sisi mwanafamilia wako bora kabisa wa Raji Fun TV. Na sisi bila kinyongo, bila ajizi, tunaendelea kukuelimisha, kukuhabarisha na kukujuza yale mawili matatu ambayo yalikuwa bado hayajakufikia kwa wakati zaidi. Ama kweli huu ni usajili wa kimya kimya. Ni usajili bomba kabisa, ni usajili uliotulia, ni usajili ambao hautaki makelele, ni usajili ambao wanataka kuufanya wa kiakili zaidi. Hatimaye Simba wanamgeukia yule kiungo machachari kabisa wa Young African Sport Club, na si mwingine ni nahodha wa Yanga aliyepita au nahodha aliyeachwa na watani zao Yanga. Simba wanataka kutumia nafasi hiyo hiyo kuweza kumng'oa jamaa, na sio mwingine ni Papy Kabamba Tshishimbi, ambaye naye ni mchezaji huru kwa sasa hivi baada ya mkataba wake kumalizika na Young African Sport Club. Mapema wiki hii Yanga ilitangaza kuachana na Shishimbi pamoja na nyota wengine 14 kwa kile kilichoelezwa kwamba kushindwa kufikiana ama kuafikiana ama kukubaliana dau la usajili. Unaona? Lakini hiyo ni sintofahamu. Kuna wengine wanasema dau la usajili, kuna wengine wakasema sio ni utovu wa nidhamu, sijui jamaa amegeuka, sio ni vipi. Yani kuna mambo mengi ambayo yanaendelea pale Jangwani. Lakini vile vile Simba wao wanataka kutumia nafasi hii ya kuweza kumng'oa Shishimbi. Na ikumbuke kwamba Shishimbi sasa hivi ni mchezaji ambaye ni huru kabisa. Yani mchezaji ambaye sasa hivi hana timu yoyote. Kwa hiyo Simba bana anataka kutumia njia hii hapa kuweza kumng'oa Shishimbi pale, ambaye huyu ni kiungo ambaye ni maridadi sana, ni kiungo ambaye yuko vizuri yani. Nafikiri kila mmoja anaelewa kazi yake akiwa uwanjani. Lakini kwenye eneo la kiungo pale Simba kuna jamaa mmoja ambaye ni Mbrazili mzee, yani da anatisha kichizi yani jamaa. Kwanza ameenda hewani alafu ni kiungo bomba zaidi. Fraga bana amekuwa ni mchezaji ambaye amemaliza msimu wake kwa akiwa na kiwango bora kabisa pale Simba. Yani ameaminika sana kwa muda mchache yani, unaona yani amejiweka vizuri yani, na mpaka ligi inaisha yani yeye yuko vizuri, unaona. Lakini hata hivyo inaelezwa suala la mshahara wa nyota huyo ni changamoto sana yani hii, yani pale Simba unaona wanaangalia uwezekano wa kumsajili Shishimbi ambaye watampata kwa gharama nafuu kabisa yani, unaona. Lakini Shishimbi ameonyesha utayari mkubwa sana wa kuweza kujiunga na Simba kama machampion, yani kama mabingwa wa nchi, watataka huduma yake, unaona. Hivi karibuni klabu ya Azam yani nayo ilikuwa inamnyatia nyatia jamaa sana, unaona. Lakini Azam nao wamemsajili, kuna jamaa mmoja anaitwa nani, anaitwa jamaa mmoja hivyo wa Mnyarwanda anaitwa Ali Niyonzima, unaona. Kwa hiyo Azam baada ya kumsajili jamaa wanaona kama vile wameachana na Shishimbi, unaona. Lakini sasa Shishimbi naye sasa hivi maana yake ni kama vile hana sehemu pa kuelekea. Yaani sio maana kwamba hana sehemu pa kuelekea, yani kwa sasa hivi hana timu yani yoyote. Kwa hiyo Simba wao wanataka kutumia njia hiyo hapo kuweza kumnyakua Shishimbi tena bure kabisa, yani kwa mkataba ambao ni rahisi zaidi yani, unaona. Ile akiwa pale katikati akiweza kuongozana na Fraga, mambo yataenda vizuri zaidi yani. Hao ndio Simba ama wekundu wa Msimbazi, usajili wao unaenda kimya kimya. Ni hayo tu ambayo nimekuletea machache kwa siku ya leo, unaona. Endelea kuifuatilia Raji Fun TV ili uendelee kuwa mwanafamilia bora kabisa. Pia usisahau kusubscribe channel ya Raji Fun TV ili uendelee kupata mambo haya kwa haraka zaidi. Niseme tu bye bye.